Leo nataka tuangazie historia ama chimbuko la Illuminati na dhana kuhusu nguvu zao. Ni simulizi ya ulaji njama ambayo bila shaka imevuma zaidi kushinda njama nyingine zote. Ni wachache sana ambao hawajawahi kusikia kuhusu Illuminati. Huaminika kuwa kundi maalum la watu ambao hudhibiti masuala ya uongozi wa dunia, na inasadikika kuwa hufanya shughuli zao kisiri kudhibiti kila kitu na kuunda utawala mpya wa dunia. Hapo ifahamike hivyo, lakini kwa wengine wamehusishwa na utajiri wa ghafla ambao si wa kawaida. Ukitajirika haraka, kunao bila shaka watakaodai kwamba umejiunga na Illuminati. Je, kuna ukweli wowote kuhusu wasiwasi huu? Kuna kundi la watu wanaofanya vikao vya siri kupanga njama za kuitawala dunia na pia kufaidi wenyewe kwa pesa na utajiri. Simulizi hizi na umaarufu wa Illuminati zina ukweli wowote? Wasiwasi huu kuhusu kundi linalopanga njama ya kuweka utawala mpya duniani ulianza miaka ya 1960 sana kutokana na ubunifu wa watu fulani. Kuenea kwa habari hizo kunatoa viashiria fulani kuhusu jinsi binadamu walivyo tayari kuamini mambo wanayoyasikia au kuyasoma kwa urahisi sana. Aidha, kunaweza kutoa funzo kuu kuhusu taarifa na habari za uongo ambao zinaenezwa mtandaoni siku hizi. Kwa uchunguzi ama kwa kuchunguza kuhusu historia ya Illuminati, kwa kuanzia huwa ni nchini Ujerumani, enzi za kuelimika au kustaarabika barani Ulaya, ambapo ilikuwa mwaka 1685 mpaka mwaka 1815, ambapo kulikuwa na kundi linalofahamika kama kundi la Illuminati. Lilikuwa ni kundi la usiri sana ambalo lilianzishwa mwaka 1776 katika eneo la Bavaria. Wanachama wake walikuwa watu walioelimika na wasomi, na kusudi lao lilikuwa kuungana na kupinga pamoja na kukabiliana na ushawishi wa makundi ya kidini na wasomi wengine katika maisha ya kawaida ya kila siku. Kundi hilo lilijumuisha watu kadhaa maarufu waliokuwa wasomi au wapenda maendeleo. Wakati huo kulikuwa na wanachama wa Freemason, yani Wamason. Walijipata wakipingwa vikali na makundi ya wahafidhina na Wakristo na mwishowe kupingwa marufuku kabisa. Ushawishi wao ulififia na hawakusikika tena kwa muda mrefu. Ilikuwa ni hadi miaka ya 1960 ambapo walianza kutajwa tena. Illuminati tunawasikia sasa hawajakuwa na uhusiano mwingi na Illuminati waliokuwepo Bavaria enzi hizo, kama anavyosimulia mwandishi na mtangazaji David Bramwell, mwanamume ambaye ameangazia maisha yake katika kunakili na kutoa ufafanuzi kuhusu asili ya hadithi na imani nyingi za kushangaza. Baada ya kuwa na uhusiano na watu hao wa Bavaria, Desturi ya kupinga utamaduni uliokubalika, kutumiwa kwa kemikali ya LSD, yani lysergic acid diethylamide, iliyoweza kubadili hisia za mtu pamoja na watu kutaka kujua sana kuhusu falsafa ya jamii za Asia na Mashariki ya Mbali kulichangia sana kuvuma tena kwa kundi hilo. Hivyo ndivyo ilivyo na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini hili lilianzia ulimwengu ukiendelea kushangazwa na kuvuma kwa utamaduni na mitindo mipya ya hipo pale kitabu kidogo kwa jina la Principia Discordia kilipoanza kusambazwa. Kilikuwa kitabu cha utani wa kidini kuhusu dini ya utani ambayo ilipewa jina la Discordianism. Kitabu hicho kiliandikwa na Greg Hill na Kerry Wendell Thornley mwaka 1963 wakitumia lakabu Malaipsi the Young na Omar Khayyam Ravenhurst. Waliwataka wasomaji kuvutiwa na kuanza kuabudu miungu kwa jina la Eris au Discordia, miungu wa kike wa vurugu. Vurugu hilo la Discordianism na wafuasi wake walitamani kuwe na kutotii sheria, utani mwingi na visa vingi vya watu kuhadaiwa. Kitabu hiko kimsingi kilikuwa cha kupinga utamaduni, lakini waliokiendeleza walikuwa na imani kwamba kinaweza kusababisha mabadiliko katika mtazamo wa jamii na kuibua maswali kuhusu uhalisia, kama alivyokuwa anaamini mwandishi Robert Anton Wilson. Mwingine David Bramwell anaamini kwamba ilikuwa ni njia ya kuwazindua watu kutambua uhalisia tofauti. Lakini kwa mujibu wa Bramwell Wilson na mmoja wa waandishi wa Principia Discordia, Kerry Thornley, waliweza kusema kwamba waliamua kwamba ulimwengu ulikuwa unageuka kuwa wa kiimia sana, wenye kudhibitiwa sana, kuwa na mipanga mingi na kutawaliwa sana. Walitaka kurejesha vurugu tena kwenye jamii ya kutikisa mambo. Lakini njia pekee ilikuwa kueneza habari za kupotosha. Kueneza habari za kupotosha kupitia majukwaa yote, kupitia utamaduni wa kupinga utamaduni uliokubalika katika jamii, kupitia vyombo vikuu vya habari na kupitia njia nyingine zozote zile. Na walioamua kwamba wangelifanya hilo mwanzoni kwa kuwaambia watu kuhusu Illuminati. Sasa tusubirie historia hii ya Illuminati katika sehemu ya pili. Mimi niishie kwa leo hapa.